Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Tarmadu.
Mazishi kwa aliyekuwa naibu meya wa Nyahururu, ambapo naibu kinara wa Azimio la Umoja Martha Karua ameeleza msimamo wake kuhusu kurejelea maandamano iwapo matakwa ya Azimio kuhusu mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 hayatazingatiwa. Karua ametoa wito kwa serikali kuheshimu waandamanaji na kuwaruhusu kutekeleza wajibu wao kisheria iwapo wanatofautiana na maamuzi ya serikali.
Kwa wale hawajui historia, maandamano ndio inaleta mageuzi kwa hii nchi.
Wakati huo huo, seneta wa Laikipia John Kinyua alitoa wito kwa wapinzani kuwa watulivu na kuupa nafasi mswada wa fedha ambao unatarajiwa kujadiliwa na kupigiwa kura wiki ijayo.
Nataka kusema hivi, tunaunga serikali mkono na tuko nyuma ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na tumpatie muda.
Kwingineko, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu fedha Kuria Kimani amewakashifu wanaotumia mapendekezo ya makato ya hazina ya nyumba kama kisingizio cha kuupinga mswada wa fedha.
I'm wondering how they're lying to the public, because a bill is not voted as an omnibus bill, like of those of the opinion say aye and those of the opinion say nay. Decisions on the bill are clause by clause. So we have to go through every clause and agree. Do we agree on this clause? This is the proposed amendment. Do we agree on this? And if they have a better idea, they can actually bring an amendment at the floor of the House. So please stop misleading the public.
David Kagina, K24 Wikendi.